Kwa tuko sheli.
Mm.
Lakini tuko sheli mapema sana.
3:30. Mapema sana. Mm.
Na ilikuwa ni siku nzuri kwetu.
Okay.
Lakini bana tumefika pale sheli, tumeweka mafuta, tumeweza kuweka mafuta. Yule kondakta bana anaingiza mikono mfukoni kutoa pesa.
Mm.
Haoni hela.
Eh, hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Mhm.
Maana blaza, mbona hela sioni? Nikamwambia acha mambo yako bana.
Mm.
Wewe umefanya kazi mwenyewe ukaniambia twende sheli. Nikakuuliza bana una malundo, ukaniambia leo una noti za kutosha. Una 280,000. Sasa hivi ufike hapa sheli unaniambia huna hela. Mambo gani haya?
Mhm.
Kaambia bro bana mimi sioni hela bana. Kaambia acha masiala yako bana.
Okay.
Ah, tumeshaweka mafuta kwenye gari imejaa, tunatakiwa tulipe hapo. Pampu imekatia 90,000.
Mhm.
Haya, tunahitaji hesabu ya tajiri 50,000.
Mm.
Sasa leo tunajua siku ya neema, unaanza kuniambia tena huoni hela.
Inakuwaje?
Inakuwaje?
Okay.
Akamwambia bana bro, uongo dhambi bana, mimi hela zote nilikuwa nimeweka kwenye mfuko huu hapa na bana sina hata 100.
Mm.
Na jamaa mpaka anajisaki anaulia mara mbili mbili kwenye ule mfuko. Nikamwambia hapana bana, mjisaki vizuri. Akaniambia kweli bro.
Mm.
Sasa nikudanganye nini?
Mm.
Mbona mimi hela zangu nilizoamka nazo asubuhi mimi nazo. Akatoa hela zake kwa kama 80,000 kwenye kidosho hapa, akazitoa.
Mm. Mm.
Nikamwambia malaba angalia kwenye jezi.
Ndio.
Angalia paka kwenye jezi pale hamna hela. Nikamwambia angalia mlango wa mbele hapo ulipokuwa umekaa, akaangalia hamna hela.
Mm.
Akamwambia sasa basi tunafanyeje hapa sasa?
Mhm.
Akamwambia bro bana, mimi nakusikiliza. Wewe utakavyosema ndivyo hivyo tutafanyeje?
Mm.
Tutafanya.
Mm.
Nikamwambia hapa hatuna ujanja. Tumeshaweka mafuta ya watu.
Mm.
Huyu mwenye sheri anataka hela yake.
Okay.
Na tajiri anaona gari yake imeshinda barabarani bila tatizo lolote lile.
Mm.
Anataka nini?
Pesa.
Pesa. Hapa kikubwa tuzame mfukoni mwetu, tutoe kilicho cha kwetu, tulipie, tuchange mimi na wewe, tuingie tena hasara, utoe 25,000, nitoe 25,000, tuanze hesabu ya tajiri.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Kwa sababu pambo imekatia 90,000, nadhani unajua tutoe shilingi ngapi ngapi.
Mm.
Dogo akaniambia bana, mimi brother siwezi kukuficha. Mimi hela ndio nayo bana, ni hapa 80,000.
Ambayo ni nje ya hesabu zenu za leo.
Hesabu zetu maana huwa tukifanya kazi zile posho zetu kidogo huwa tunafanyeje?
Mm.
Huwa tunazigawana, tunazitunza tunza, unaweza kudunduza kidogo kidogo kutokana na mazingira unayokuwa unaishi. Kama pale ninapoishi mimi kwa kweli siwezi kuacha hela ndani.
Okay.
Lazima hela yangu nitembee nayo.
Mm.
Na hata mwenzangu na yeye ni hivyo hivyo. Yule mwenzangu ni dereva na yeye.
Ah, nani dereva?
Huwa ni dereva, ila kutokana kwa sababu hana gari na ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, ikabidi nimchukue mimi niwe nafanya naye nini?
Mm. Mm.
Nafanya naye kazi.
Kazi. Okay.
Basi yule bwana yeye akaniambia bwana, mimi bro, sikiliza. Mimi natoa 80,000 yote. Hata nikose hela ya kula.
Mm.
Nikamwambia hapana. Tusikandamizane sana kutokana limeshatokea.
Mm.
Nikamwambia basi hiyo 80,000 toa 75,000.
Mm. Okay.
Akatoa 75,000, akampa yule bwana wa sheli pale.
Mm.
Mimi nikazama kwenye wallet yangu, nikachukua shilingi 15,000, nikaongezea pale kwenye ile 75,000 nikamweka 90,000.
Mm.
Tukawa tumemalizana biashara za bwana wa sheli pale.
Mafuta.
Ikabidi mimi tena kwenye yeye wallet yangu tena nizame, nitoe shilingi 50,000 ambayo ni hesabu ya nani?
Mm. Ya boss.
Ya bosi.
Mm.
Basi lakini mimi sikuwa na imani na yule bwana.
Huyo mwenzio.
Yule mwenzangu.
Mm. Konda wako. Mm.
Nikasema lakini kwa nini nikawa na ule moyo wa kutoa haraka haraka ile pesa yake aliyokuwa nayo?
Okay.
Na amesema aitoe yote.
Mm.
Au kanipiga huyu bwana.
Okay.
Ila kwa sababu ni dereva, huyu anisumbui kitu.
Okay.
Basi tukapaki gari pale vizuri, tukawa tunaongozana.
Mm.
Maana tulikuwa tunakuja mimi na yeye, tukifika hapo Mabatini kidogo tunaachana, yeye anapanda juu, anapanda njia kwenda Kilelu, mimi nanyoka kidogo.
Mm. Sawa.
Nikamwambia bana, sikiliza.
Mm.
Kesho njoo na leseni yako.
Leseni. Okay.
Maana barabarani hapo ukitembea natakiwa leseni uwe nayo kama dereva.
Sawa.
Nikamwambia kesho natakiwa uendeshe gari.
Sawa. Ah, okay.
Mimi nikae mlangoni nidhibiti mapato.
Ah, sawa.
Ili tuone na mimi kesho je hizo hela zitapotea?
Ehe, sawa.
Basi
Mm.
bwana kama ameenda na mimi kama nimejiondokea.
Mm.
Fika nyumbani kama kawaida yangu, maana tulikuwa tukifika Mabatini pale tumeshalishwa na chips za Mabatini pale, wanapika pika sana chips na makukuku wanakaanga sana pale.
Mm. Okay.
Kwa nilikuwa nikipitia tu pale najua ndio Mabatini stand ndio mlo wangu, nitachukua nitaenda nitafanyeje?
Mabatini stendi. Mm.
Nitakula nitalala. Basi tukafika nyumbani pale nikachukua maji nikaenda nikaoga.
Mm.
Karudi ndani nikalala.
Mm.
Nimelala sio nilala vizuri tu.
Mm.
No ile kikikiki ile ya yule binti tena nini siweza kuisikia. Kala vizuri tu siku hiyo Fika saa majira saa 10 nikampigia yule bwana simu, nikamwambia bana sikiliza.
Mm.
Tumeshazoea kuamka saa 10:30.
Okay.
Saa zingine naamka saa 11:30.
Eh.
Hem, cha kufanya, hem leo tuamke mapema. Maana umeona jana tumeingia sana, tumetoa hela zetu mfukoni.
Mapema zaidi. Mm.
Jamaa akamwambia kweli bana, hem twende. Basi nimetoka pale, nimetembea mpaka maeneo ya sheli kidogo, na mwenzangu akawa amefika kama washa gari, tukawa tumeingia kufanya kazi.
Mhm. Mm. Okay.
Kile kilichofanyika jana cha ule bwana, tunatembea na watu, tunarudi na watu, ndicho ndichokutana nacho mimi kwa siku ya leo.
Abiria ni wengi.
Abiria ni wengi, mwendo ni ule ule.
Ehe, ehe. Eh.
Kwa kweli nilifanya kazi nikasema kile cha jana leo cha leo hela zikapotea.
Mm.
Je, mimi zitapotea?
Ehe.
Akaambia bro, mimi ninachokwambia najua una imani na mimi, unajua mimi nilificha hela.
Okay.
Nikamwambia kwenda zako huko bana. Wewe Magepo kama unatembea kila trip unaenda na nafika na 20,000, nafika na 25,000.
Mm.
Unaambia mambo gani haya bana?
Sawa.
Bana tulifanya kazi. Kufika majira saa 2:30.
Mm. Mm.
Nikamwambia bana, mtu wenzetu sheri.
Okay. Mpaki.
Tukapaki, tuweke mafuta, tupaki gari.
Mm. Okay.
Akaambia una marundo, nikamwambia nina hela mpaka nawashwa.
Okay.
Una shilingi ngapi? Nikamwambia bana hapa mimi na 320,000.
Okay.
Akaniambia bro, uko naibia abiria au? Nikamwambia Magepo tu, usimuona Magepo mizigo hii.
Mm.
Mtu anakuja na mzigo wa wasukuma wenzangu, unakuja unamgonga na mzigo lake na mzigo wake 10,000 apige kelele. Unamtoa sala tu buongo anashindwa kutoa hiyo 10,000.
Sawa.
Akaambia poa basi twende.
Mhm.
Basi mimi na mizi ile hela bana, nikaa nimeweka zangu mfukoni.
Ndio.
Tukawa tumefika paka mazingira ya sheli pale.
Mhm.
Kufika mazingira ya sheli, nimeweka mafuta. Kawaida yetu gari yetu mzunguko kutwa nzima ilikuwa ikizunguka, lazima inywe mafuta 90,000 kila siku.
Kila siku. Sawa.
Ni kitu ambacho tushajizoeza kabisa.
Okay.
Tumeweka mafuta. Naweza kuweka mafuta. Sasa ndo nazama mfukoni na mimi nitoe hela.
Mm.
Bana, kile kilichomkuta mwenzangu ndicho hicho kilichonikuta mimi.
Na wewe hukuona pesa?
Sikuona pesa.
Mhm.
Kwanza niona kama masiala hivi.
Uamini.
Nikasema hapana.
Mm.
Kitu kama hiki hamna.
Okay.
Hela si nimeweka mfuko huu.
Mm.
Iweje pesa hamna? Niko tena nikajisaki kwa mara nyingine.
Mm.
Sikuona pesa.
Mhm.
Nikarudi pale nilipokuwa nimekaa.
Mm.
Sikuona pesa. Yule bwana kule akawa ameisha hisi kabisa kwamba kile kilichonitokea mimi jana ndicho leo kimemtokea mwenzangu.
Eh. Okay.
Hakutaki kujaji tena, akaniambia bana, nimeshajua hata usiponielezea.
Ah. Okay. Mm.
Nikamuuliza hii inawezekana vipi?
Inakuwaje?
Akaniambia bro, hiyo swali inawezekana.
Eh.
Hili swali linawezekana sana. Hasa abiria wetu tunaowabeba, tunabeba abiria aina mbali mbali. Tuna abiria wa chuma ulete.
Mm.
Tumebeba abiria lingine unaweza ukadhani ubeba abiria kumbeba jini, limekupa hela yake ndio limekuja kusema za kwako zote zimeenda hivyo.
Okay.
Nikamwambia da, kitu kama hicho unakiamini?
Mm.
Akaniambia bro, mimi nakiamini. Maana hii swala mimi kunitokea sio mara ya kwanza. Nikamwambia mimi lakini tangu mimi nimeanza kondakta mpaka nimekuwa dereva swala kama ile haija kufanyeje?
Okay. Kutokea.
Kunitokea.
Okay, okay.
Akaniambia bro, hili swala linatutokea sana. Na hasa kama dereva unakuwa sio muelewa, unaweza ukajikuta unampiga kondakta.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Akaniambia kama wewe jana usingekuwa muelewa, lazima tungepigana mimi na wewe. Na ndio maana imani yako ilivyokuona, ulivyoona jana mimi nilikuwa nimepoteza hela, ukaona wewe kwamba wewe ukae mlangoni leo, mimi niendeshe.
Mm. Sawa.
Lakini bado tumuonyeshe kile kile kilichonitokea jana kwamba ni cha kweli.
Sawa.
Bana, nilishiwa na nguvu.
Mhm.
Nikawa mpole.
Mm.
Ibidi lazima nitoe tu hela yangu mfukoni.
Hamkumpa taarifa bosi?
Bosi sikuweza kumpa taarifa kama hiyo kwa hicho kilichonikuta.
Kwa nini?
Kwa maana tajiri gari kutwa nzima imeshinda barabarani. Bosi gari ikishinda barabarani kuanzia asubuhi mpaka jioni haina tatizo lolote lile.
Eh.
Yeye anachohesabu ni nini?
Ni pesa.
Pesa yake. Sasa usiku huo utaenda kumwambia bosi hela zimepotea, atakuelewa vipi kwanza?
Na unapotezaje hela?
Na unapotezaje hela? Kwa nini usipoteze asubuhi mchana kweupe ije upoteze dakika za mwisho umefika na sheli?
Mtu mzima. Sawa.
Kwamba tayari tunaonekana ni wafanyakazi wajanja wajanja.
Mhm.
Na kutokana sisi ndio kazi tunazotegemea mjini hapa, uwezi kufikia bosi tukamwambia swala kama lile.
Sawa.
Labda umwambie swala kama lile wakati umeshatoa hesabu yako mfukoni umempa, ameiona hela yake na mafuta ya sheli umelipia.
Mm.
La ndio mwambie bana bosi, lakini kimenitokea 1 2 3.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Lakini bana nimebidi nitoe hela yangu mfukoni, nifanyeje?
Mm. Niliplace hapo.
Nilipe, niliplace hapo ili bosi wangu endelee kuniamini kwa hiki.
Sawa.
Hapo anaweza akakuelewa.
Okay.
Basi nikatoka pale mimi, nikaenda paka tajiri yangu nikamkabidhi ile hela, nimeondoka kwenda nyumbani.
Okay.
Lakini nenda nyumbani, roho inanivuta.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini usimuelezie tajiri yako tu hicho kilichowakuta huko?
Okay.
Roho nyingine ananiambia hapana.
Mm.
Au ni kile ulichokikuta nacho jana kile kilichokuja mpaka ndani kikawa kimeondoka?
Mhm.
Hapo majibu mimi nikawa
Hauna.
sina.
Mm. Mm.
Basi nimefika nyumbani, nimechukua maji kama kawaida yangu, nimeenda nimeoga.
Mm.
Nimefika ndani tena kulala. Majira saa 9 mlango ukagongwa vile vile ulivyokuwa unagongwa.
Mhm.
Na nikasema tu muone kumekucha.
Okay.
Kumekucha, huyu kama sio yule binti yule wa juzi.
Mm. Okay.
Mimi nikasema sasa niamke nifungue mlango au niache, kwa sababu ni mtu ambaye nilishamuona, basi nimpotezee tu.
Mm. Okay, okay.
Roho nyingine akamwambia bwana, wewe lala, achana naye.
Lala. Mhm.
Atagonga mwenyewe akichoka basi.
Mm. Mm.
Lakini ile kulala kwangu bana, ule usingizi baada ya kushtuka ule mlango kugongwa, ule usingizi ukuja tena.
Okay.
Nikawa ni mtu yani kama vile nautafuta usingizi, nageukia huku, nageukia huku, nageukia huku, nageukia huku.
Mm.
Maana ule mlango uligongwa wa safari hiyo.
Moja.
Haukugongwa tena.
Haikuwa mara moja tu.
Lakini ile wakati najitafuta usingizi, nageukia huku, nageukia huku.
Mm.
Bana, kuna hali fulani ilitokea mle ndani.
Okay. Mm.
Yaani ulikuja ubaridi fulani hivi, yani sijui nikuelezeje tu ule ubaridi.
Mm. Ubaridi.
Yaani uliingia ubaridi,
Mm.
sikujua hata unatokea wapi.
Okay.
Unajua unaweza ukakaa sehemu ukawa unahisi ubaridi fulani unakuja mzuri, yani ni ubaridi fulani unakuja design fulani ya kitu kimoja kizuri, unasema ah, hapa pazuri huu ubaridi na uelewa eh.
Una burudani ndani.
Ya ndani nyumba yenyewe ukiangalia mandhari ile baridi bwana sio ya pale.
Okay. Okay, okay.
Lakini ya bado ile na uwama kile baridi.
Mm.
Bana, ilitokea harufu fulani nzuri sana.
Harufu.
Ya harufu ikawa inakuja inaingia mle ndani.
Mm.
Mwisho wa siku
Mm.
akaingia yule binti.
Okay.
Nilishtuka pale nilipokuwa nimelala na kumtolea macho huko nikijivuta kurudi kwenye kona ya kitanda.
Mm. Okay.
Japokuwa yule binti nilimuona kwa mara ya kwanza nilipomfungulia mlango.
Mm.
Lakini sasa leo kwa mazingira anayoingia haya anayoingia nayo ndani, mbona tofauti na vile alivyokuwa anagonga ule mlango.
Mm. Mm. Aha.
Nikamuuliza na wewe
Mm.
bora umepita wapi kwanza mpaka kuingia humu ndani?
Okay.
Ananiambia unachoshangaa ni nini?
Mm.
Kwani kugonga mlango wako ni ajabu?
Okay.
Na gongo hutaki kunifungulia
Mhm.
kwa sababu uwezo wa kuingia ndani nao nimeingia.
Mhm.
Nikamuuliza haya, shida yako? Umeingia ndani ndio unataka roho yangu nichukue au nini?
Mm. Hapo unajiamini au una hofu?
Naongea kwa kutoa ile hofu yangu tu muone, lakini sio kama nimejiamini sana. Si unajua ile ndio huko kusema bana, kama ni umauti umenifika basi.
Okay.
Ili nalokuja kumwambia acha nimwambie litakalokuwa naliwe.
Mm.
Bibi akanambia punguza pressure.
Mm.
Najua moyo wako una hofu sana na unanihofia mimi. Mimi ningekuwa nataka kukuzuru wewe, ningekuwa nishakuzuru muda mrefu sana.
Okay.
Lakini mimi sina shida ya kukuzuru wewe.
Mm. Mhm.
Mimi wewe nimekufuatilia zamani sana.
Mm.
Kila unachokifanya mimi nakijua.
Mm.
Na ndio maana mimi nimetokea kukupenda.
Okay.
Mimi na wewe bana nahitaji tuwe wapenzi.
Anakuambia hivyo mrembo. Mhm.
Nikamwambia hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ukamjibu hivyo? Mm.
Nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Tena jini.
Mm.
Mimi nilipokufungulia mlango siku ile usiku nagonga, nikajua labda ni binti, labda tu umepotea huko, labda umekurupushwa huko na vibaka, wewe ulikuwa unatokea kwenye safari zako.
Okay. Mm.
Sasa tena mazingira haya kuja kwa hizi design ndio uwe na mimi, nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza mimi sijakuwa na mahusiano na mwanamke.
Mm.
Bado natafuta maisha.
Okay.
Sasa nikiingiza maisha na wanawake nitafeli hiki ninachokitafuta.
Okay.
Akanambia kwangu utapata kila kitu.
Aha.
Nikamwambia nitapata kila kitu lakini sio kwako.
Mm. Mnabishana.
Tunabishana. Nikamwambia nitapata kila kitu kwa nguvu zangu mimi.
Okay.
Akanambia kuona nikataa hiki ninachokwambia? Nikamwambia ndio.
Mm.
Ila kutokana kwa sababu yeye ni kiumbe ambacho alikuwa ashanipenda mimi, alikasirika sana.
Mm. Okay. Mm.
Yaani ali mazingira aliondoka pale, hata sikujua kuondoka vipi.
Mm.
Kwa jinsi alivyochukia baada ya mimi kumjibu vile.
Okay, okay. Mm.
Niliingia na hofu sana.
Mm.
Nikakumbuka maneno ya tajiri yangu kwamba inabidi ujitafute.
Ujitafute. Ujiweke sawa.
Jiweke sawa.
Mhm.
Ibidi nimpigie jamaa wangu yule conductor wangu, nikampigia simu nikamwambia bana sikiliza.
Mm.
Mimi nimepata dharura kidogo.
Okay.
Tatoka.
Mm.
Kwa kazini sitakuwepo. Naamini pale Sahara wapiga debe ni wengi sana.
Mm.
Ukienda pale utatafuta mpiga debe mmoja, utafanya naye kazi kwa siku ya leo.
Okay.
Mimi nimepata dharura kidogo.
Mm.
Inabidi nikimbie kijijini tu kwa mzee wangu anaumwa. Ilibidi nimdanganye kwa hivyo.
Yeah, sawa.
Akaniambia basi haina shida.
Mm.
Ila tajiri umempa taarifa? Nikamwambia tajiri nitampa taarifa, tu sio na wasiwasi yoyote ile. Wiki kubwa kwanza tuzingatie kazi inayotufanya tukae mjini hapa.
Okay. Mm. Mm.
Basi kulipokucha ila asubuhi nimempigia bosi wangu simu.
Mm.
Nikamwambia bwana bosi, kule ndiko nimeenda siku ile, maana nilimdanganya kwamba nimeenda.
Mm.
Nikamwambia bwana kule ndiko nimeenda siku ile, yule jamaa ananiambia niende siku kama ya leo na nisiache.
Okay.
Natakuwa niende.
Sawa.
Akaniambia kwa hiyo gari, nikamwambia bwana gari yule dereva ambaye nafanya naye kazi yule conductor huwa ni dereva na leseni.
Mm.
Kwa hiyo nimemwachia, nimemkabidhi gari afanye kazi, nimemwambia tu atafute conductor afanye naye kazi.
Mm. Mm.
Akaniambia basi haina neno, lakini inabidi uzingatie sana hilo swala uko unakofanya nini?
Eh.
Huko unakokwenda.
Okay.
Basi
Mm.
nimeondoka asubuhi, nikaenda nikapanda gari hapa kwenda Magu.
Mm.
Nilifika Magu kama majira ya saa 4.
Safari ya kwenda wapi?
Hapo naelekea nyumbani Kwimba kwa mzee.
Okay. Sawa sawa.
Maana ukifika pale Magu tena, maana ulikuwa upo usafiri kutoka moja kwa moja mpaka unafika Kwimba.
Au kuwepo?
Hakuwepo.
Eh. Aha.
Kwa hiyo inabidi ufike tena uchukue gari hapa mpaka Magu.
Mm.
Magu dala moja tu.
Eh.
Inaenda sehemu moja panaitwa Shibiri huko, mpaka naingia ndani kabisa mpaka sehemu Shashi huko.
Eh, eh.
Huko kwao mzee Batiko huko. Huyu mzee Batiko ni mtu wa huko.
Okay, sawa. Ah, huyu nani wa magari, mabasi.
Huyu wa magari, huyu tajiri wa magari.
Ah, sawa sawa.
Kwao ni huko kwao alikozaliwa mzee wangu huko.
Ah, sawa.
Basi nilipofika kule nikachukua usafiri wa basikeli nikaenda mpaka nyumbani kwa mzee.
Mm. Mm.
Mzee akaniambia, "Da, ile ndoto niliyoota jana usiku naona imekamilika."
Mm.
Nikamwambia kwa nini mzee? Ah, ni moto umekuja.
Ah.
Naona ndio mida yake. Ah, nikamwambia wewe nyinyi watu wa zamani nyie.
Mm.
Kwa hiyo kijana wako anapanga safari mzee, wewe ndotoni umeshajua. Ah, basi tukataniana pale.
Okay. Yeah, yeah.
Basi tu. Akanambia bana, hapa kama unavyojua vyakula vya hapa unavielewa.
Mm. Yeah.
Nenda kwenye mafiga kule kuna viazi nilikuwa nimevichemsha.
Mm.
Chukue na kuna maziwa humo unywe.
Mm.
Siku iishi mtoto wangu.
Okay.
Nikamwambia mzee, mimi sijaitwa na chakula.
Mm.
Mimi nimekuja nina shida.
Aha.
Usione vile visenti senti mzee wangu nakuwa nakutumia nikiwa kule mjini, wasaidie na mama hapa, lakini mimi mzee katika kazi yangu ya udereva kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Mm.
Nikamwelezea kisa kizima.
Mm. Mm.
Mzee akanambia, da, hizo kazi zenu wengi wanawasia wanazungumza, lakini sasa nashangaa wewe kijana wangu ulivyoingiaga kichwa kichwa tu hata kuja huku tena kwamba ukae sawa.
Mm.
Nikamwambia mzee, acha kulaumu.
Mm.
Mimi nimekuja kukuelezea kama mzazi, unisaidie kwa hili.
Okay.
Akaniambia kweli hapa wapo,
Mm.
lakini mimi huwa na rafiki yangu mmoja yuko Malampaka.
Malampaka. Okay.
Hiyo kama unakuwa unaitafuta Shinyanga, sehemu moja panaitwa Malampaka huko.
Sawa. Okay.
Akaniambia unaweza ukaenda huko, nikakupa tu ramani ukaenda
Mm.
ukafika mpaka eneo husika. Huyo unakokwenda huyo ni mzee mmoja maarufu sana.
Okay.
Akamwambia sasa mzee, unanielekeza sehemu mimi sijai kufika.
Mm.
Kama unavyoniona mimi umenizaa hapa, nimekulia hapa, nimetoka hapa, nimeenda mjini kutafuta maisha.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa kwa nini mzee tusiende?
Okay.
Mzee akanambia tuko kwenye uvunaji sasa hivi.
Sawa.
Maana kule kijijini huwa wanalima kwa kushirikiana.
Kwa kushirikiana.
Inaweza kafikia muda na leo tunavuna kwa fulani, naenda kuvuna. Kwa hiyo hiki kijiji kama haka watu mliojikusanya kwenye kijiji kote mnaenda kuvuna kwa fulani.
Ah, sawa.
Naona kama ni kwako siku hiyo imefika zamu yako, tunajikusanya ndio kukuvunia wewe kwenye shamba lako, ndio inakuwa hivyo.
Wewe. Ushirikiano.
Ushirikiano.
Mm.
Akaniambia kwa hiyo mimi kijana wangu siwezi kukusindikiza. Wao wenzangu tunakaa nimefanyaje?
Mm.
Nimewatenga.
Sawa.
Naona kama mama yako alivyoondoka sasa hivi yuko kijiji cha pili hapo.
Mm. Okay.
Unaona, maana kule wao wanalima na wenyewe kwa hivyo hivyo, leo tunalima kwa fulani, kesho tunalima kwa fulani. Kwa hiyo wako kwako wanalima.
Sawa. Sawa.
Basi nikamwambia mzee, mimi nipe ramani niende.
Mhm.
Akaniambia basi wewe utapanda gari tu, hautahangaika, sio mpaka urudi tena mjini ukapandie mjini. Ah, wewe pandia gari hapa, pitia shortcut hapa, Shinyanga, Shinyanga unanyanyuka unaingia wapi?
Mm.
Naingia Malampaka huko. Nikamwambia basi mzee, ina shida.
Mm.
Kweli nipanda gari mpaka Shinyanga mjini pale. Kafika hapa nikachukua kwa usafiri kwa kuingia kwa kijiji kinaitwa Malampaka huko. Kaenda mpaka kule, mpaka kwa ule mzee.
Ndio.
Nifika nikaulizia tu. Yaani niliposhuka stendi kule mzee ni maarufu. Baada ya kushuka pale stendi.
Mm.
Pale Malampaka stendi.
Okay.
Kamuulizia yule mzee hapa anauliza kwa mzee Somanda. Akamwambia mzee Somanda, mbona maarufu sana yule mganga eh.
Mm.
Kwake ni hapo tu, chukua hizi baskeli hizi daladala za baskeli hapa uende.
Okay.
Kweli chukua hapa daladala baskeli pale, yani mtu anakokupeleka ni mbali lakini ni 500.
500. Anaendesha baskeli.
Anaendesha baskeli zile daladala zile.
Sawa sawa.
Basi kafika paka nyumbani kwa yule mzee. Nilikuta yule mzee hayupo.
Mhm.
Kaa nimekaa pale kamsubiria kama majira saa, nilifika ilikuwa kama majira saa 9.
Mm. Saa 9. Okay.
Majira kama saa 12 yule mzee akawa amefika.
Mm.
Aliponiangalia tu akawa amenijua.
Mm.
Akawa ameniita kwa Kisukuma. Mwa Mashinga, akaribu.
Mm.
Naambia wabeja.
Mhm.
Basi kanambia bana,
Mm.
ujio wako nao.
Anasema?
Ujio wako wewe nao.
Ah, sawa.
Yaani taarifa zako za wewe kuja nazo.
Mm. Ah, aliongea na mzee wako? Mm.
Sasa sikuweza kujua kwamba waganga wanajueje kwamba atakuwa na mgeni fulani. Na akanambia ujio wako nao ndani ya wiki iliyoisha.
Ah, sawa. Aha.
Nilijua tu lazima utakuja hapa.
Okay.
Nikamwambia mzee ulijuaje? Akanambia mimi najua.
Mm.
Mimi yoyote yule anayepanga safari ya kuja kwangu najua.
Sawa.
Kaambia sawa mzee, kama ujio wangu unao, mimi ndo nimekuja.
Mm. Sawa.
Na imani mengi ya kwangu umeshayajua. Maana mimi mpaka kuja hapa ukusema ujio wangu wewe taarifa zangu unazo.
Mm.
Akanambia naweza nikaona ujio wako, lakini anayokusibu nisiyajue yote.
Mm. Okay.
Nikamwambia wewe mzee umejuaje? Akanambia wewe elewa nilichokueleza.
Ishia tu hapo. Okay.
Usitaki kuchimba sana kujua ya ndani.
Mm.
Basi akanambia yule mzee, sasa kwa leo siwezi kukupa tiba.
Okay.
Itabidi ulale hapa siku mbili, siku ya tatu tutakuwa nimeshapata ufumbuzi wa tiba yako, na usinieleze chochote kile.
Mm. Okay.
Basi mimi nikajua labda kwa sababu kasema hivi mzee, basi nitakuwa ni mtu tu wa kulala hizo siku mbili, siku ya tatu nitaamka nitapata tiba.
Eh. Eh. Sawa.
Ha! Ilipofika usiku
Mm.
yule mzee akatoka na sijui kwa ni ngozi sijui za nini, sijui ni za ng'ombe, sijui ni za mbuzi, sikuzielewa yani.
Ngozi. Mm.
Akaja nazo mbili.
Mhm.
Akaja na shuka nyeusi. Akanambia hutakiwi kulala humo ndani.
Mhm.
Akanambia unapoona pale kuna sehemu ameweka vilinge vyake.
Vilinge.
Vilinge kaweka kavizungusha vimiti miti kazungusha pale. Na ndio kwa sehemu yake kuu ya mizimu yake sijui. Akanambia unakiona kile kilinge chenye midomo miwili? Akanambia ndio. Sasa utaenda kulala pale.
Mhm.
Na wakati unalala pale, kichwa chako kiangalie kwenye ule mdomo mmoja wa kilinge.
Kichwa.
Yani elekezee kwenye kile kilinge kile.
huo mdomo wa kilinge
Maana kina midomo miwili.
Sawa.
Sasa nikataka kuzungumza neno kwamba niashirie kukataa. Lakini moyoni nikasema si nimekuja kutafuta tiba. Hebu acha nione mwisho wake wapi.
Okay.
Lakini nikamuuliza mzee, nitalala peke yangu hapa? Akawa kuna kanali alikiongea kwa Kisukuma, japokuwa sikukamaki sana. Aliongea Kisukuma olomoshi kama mjini mwoba mjini, sijui hapo aliongea maneno maneno hapo.
Sawa sawa.
Kwamba nimeenda mjini sasa nimejifanya kuwa wa mjini, kwa wewe ya kijijini huko sasa hivi najifanya sifanyeje?
Ah, Ah, sawa.
Siyajui. Unaona? Nikakemea tu muone. Basi. Akanambia vua nguo zako. Kavua nguo. Alikuja akazungusha unga.
Unga. Okay.
Akaona unga fulani pale ninapotakiwa kulala mimi, akazungusha mche duara ule. Kaweka. Akanambia sasa unatoka ulale ubavu.
Ubavu. Okay.
Ulale ubavu. Hiki kichwa kiangalia wapi? Kwenye hicho kilingi.
Okay.
Na unapolala ulalie mkono wa kushoto.
Okay.
Jitahidi sana katika usingizi wako. Usije ukalala ukajikuta umegeukia, umeangukia mkono wa kulia nje ya huu mstari. Ni bora ujitahidi uangukie ndani ya
huu mstari.
Huu mstari ili duara. Maana aliweka mche duara, kuna yule mche duara unachora ile alafu nusu ile. Kwa hiyo nikalala usawa ule mstari.
Zoezi hilo.
Kama ni kama vile zoezi. Lakini ndio tiba ndio inavyofanyeje?
Inavyopatiwa.
Inavyoanza kupatiwa. Akanambia ujitahidi sana. Usije ukaangukia huku.
Okay.
Kaka, sikufichi usingizi haukuja.
Kulala.
Maana nilijua sasa hata nikisema nilale lazima usingizi utanipitia, nitaanguka nyuma ya huu mstari, kama ni masharti yenyewe nakuwa nimeshayakosea.
Kwa inabidi ukomae.
Ibidi nikomae.
Na panalalika nje kwenyewe maana ni peke yako.
Bana, kulala pale sikulala peke yangu.
Au kulala peke yako?
Sikulala peke yangu.
Okay.
Maana ile mzee kutwa nzima, yani useme usiku kucha. Kuna madudu alikuwa anayafanya, mengine hata mimi sielewi alikuwa anafanyaje yule mzee. Yani kama vile anapambana na kitu, yani mpaka ilifikia sehemu kiasi kwamba nikawa nasema da. Hivi haya maisha mpaka unamuona mtu kafanikiwa. Hivi kumbe mtu kakutana na vitu vingi sana. Inakuwa ni siri ya mtu tu.
Okay.
Sasa leo hii mimi nalala kwenye kingozi kama hapa na ni usiku. Nimevua nguo zote, nimejifunga tu ili shuka lenyewe leusi.
Okay.
Nimekosea wapi mimi? Mbona sijai kusema hata labda natafuta utajiri, nafanya hivi. Hii yote ni tiba ya kuhusu yule binti tuliyekutana naye.
Okay.
Kumbe najiuliza hivyo. Yule mzee anajua.
Ila hujatoa sauti.
Sijatoa sauti.
Okay.
Yule mzee akazungumza. Hicho unachokiwaza ndicho chenyewe.
Lakini huko kwa mtaalamu
Sawa.
amini hili swala litaenda sawa.
Okay.
Nikasema da, basi haina shida,
Mm.
acha nivumilie.
Okay. Mm.
Kwa kweli sikupata usingizi.
Usingizi ukoje?
Usingizi haukuja.
Mm.
Yule mzee bana alikuwa anafanya kama vile anapambana na kitu,
Mm.
lakini mpaka inakuja kufika ile 11:30
Ndio.
ni kama vile mzee ile zoezi alikuwa hajalifanikisha lote. Basi kufika majira ya saa 11:30 yule mzee zoezi lake kama vile inakuwa halijafanikiwa.
Mm. Hajafanikiwa.
Fanikiwa.
Okay.
Kanambia inabidi utulie
Mm.
mpaka ifike saa 12 kamili
Mm.
ndio unyanyuke hapo.
Sawa.
Na ukishanyanyuka hapo uje ukae upande wa pili wa hiki kilinge.
Mm.
Maana nilikuwa ule mstari alikuwa ameweka upande wa huku wa mbele.
Mm.
Kwa hiyo niliponyanyuka ikabidi nitembee kwenye ule mstari ule nilikuwa nimelala, kama vile na uzunguko ule mcheduara sasa.
Mm. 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 Okay.
Mpaka upande wa pili pale
Mm.
nikafika nikakaa.
Mm.
Akanambia kaa ukiangalia kwenye hicho kilinge kwenye mdomo wake wa pili.
Mm. Okay.
Nilikaa. Akanambia kaa mkao wa pembe tatu.
Mm.
Unajua mkao wa pembe tatu.
Sile hivi au inakaje?
Mkao wa pembe tatu unakaa miguu unaifanya hivi.
Ah. Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo mikono yako inakuja
Toko.
kamata hapo.
Sawa sawa.
Basi nilikaa pale kama nusu saa.
Mm.
Akaja na dawa akanywesha. Akanambia la, hili zoezi lako ni zito sana.
Mm.
Zito sana.
Mhm.
Maana mtu uliye naye
Mm.
si mbaya kwako, lakini wewe unaweza kusababisha akawa mbaya kwako.
Okay. Mm.
Nikamwambia mzee, mimi na mtu yupi?
Mhm.
Maana unanizungumzia mtu niliye naye, mimi sijakuelewa hapo.
Mm. Mm.
Maana naanza safari yangu mpaka nafika kwa mzee wangu mpaka nafika kwako, hata kwako penyewe nimefika kwa kukuulizia, niko mimi kama mimi.
Mm. Okay. Mm.
Akanambia kwa macho ya kawaida huwezi kuona.
Mhm.
Akanambia nilichopambana nacho usiku ni kikubwa sana, na ndio maana mpaka dakika hii sijafaulu.
Ah.
Labda tuone usiku wa leo kama tunaweza tukafanikisha.
Okay.
Kama ikishindikana basi tukiombe kwa namna moja au nyingine.
Mhm.
Mzee, hili swala mbona linakuwa na ugumu ndani yake.
Yeah.
Mimi nimeelekezwa moja kwa moja kwako na nikajua tiba nakuja kuipata kwako.
Mm.
Sasa naona utakaponiambia kwamba ikishindikana inabidi tumuombe, mbona ni kitu ambacho bado mimi kinanipa mashaka.
Mm.
Mzee akaniambia wewe itabidi ukubaliane na hali halisi tu itakavyokuwa.
Mhm. Mm.
Basi siku ya pili ile usiku
Yeah.
akaninyanyua.
Kakunyanyua.
Akaninyanyua pale kwake.
Mm.
Tukaenda njia panda kuanza kwenda kuoga madawa.
Mhm.
Tukafika njia panda pale, akaniogesha dawa.
Mm.
Akanambia hii dawa ukishaoga, yaani unaoga unajimwagia mara moja pwa, wala amenipa lichungu.
Mm.
Unapojimwagia hivi, umeweza kujimwagia na ile chungu unaachia linaanguka kwa nyuma linapasuka. Alafu wewe
Unaenda.
naenda.
Mm.
Nilipofika pale nikafanya hivyo hivyo.
Mm.
Nika nimeondoka. Akaniambia ukifika pale kuna kanjia utateremka utakutana kwa chini hapo.
Mhm.
Kweli nikafanya hivyo. Wakati nateremka na kale kanjia
Mm.
nikutana kama maboga haya.
Mboga ya kula.
Maboga ya kula haya.
Mm.
Liliseleka kutokea mkono wangu wa kulia, tatoka juu.
Mm.
Kuna pale kwa wakati nateremka kuna kanjia kingine kaka naenda hivi, yani kamekata katikati.
Mm.
Aka kanaenda hivi, aka kanashuka chini ambako atakuwa naenda kwa mimi.
Mm.
Ile boy kateremka sharp. Ilikuwa na spidi sana.
Mm.
Sana hiki. Ila kwa sababu mimi nilipelekwa na kitu kingine pale. Nikasema anyway, haina shida. Nikaendelea na safari zangu.
Okay.
Kafika pale, yule mzee akanivalisha yale mashuka yake, akanipaka na madawa pale. Tukatembea.
Mm.
Wakati tunatembea alikuwa na kifimbo kama kimkia cha ng'ombe hivi.
Mm.
Akanachovya, kuna kichungu alikuwa nacho pale. Kana huku mimi niko mbele, yeye yuko nyuma. Akanirusha vile vimaji vya kile chungu.
Mm.
Na vimaneno akana kuja na viongeongea pale vya Kisukuma.
Mm.
Mpaka nafika nyumbani kwake.
Mhm.
Tulipofika nyumbani kwake akaniambia, kijana wangu,
Mm.
hii swala lako
Mm.
naweza likanifanya nikakuingiza wewe hatarini.
Okay.
Cha kufanya mimi acha nikupe tu mazindiko madogo madogo.
Mm. Okay.
Ilo ukihitaji tiba zaidi kuna mtu nitakuelekeza.
Mm.